Vya korona vinasemekana kuwa vimeimarika na kuwa na uwezo wa kusambaa au kuenea hata zaidi kuliko awali. Hii ni kulingana na utafiti ambao ulifanywa na chuo cha Scripps kule Marekani. Hii huenda ikaongeza maambukizi iwapo wananchi hawatachukua tahadhari ya mapema. Virusi vya korona vina uwezo wa kuzalisha kwa wingi na kusambaa kutoka seli moja hadi nyingine kiurahisi mno, na hali hii inahofiwa kuleta hatari.
Miezi kadhaa baada ya virusi vya korona kuripotiwa duniani, jeni zake zimebadilika kutoka D614 hadi kuwa G614. Muundo huu wa jeni za virusi vya korona unasemekana kuwa na uwezo wa kusambaa kwa haraka kutoka kwa binadamu mmoja hadi mwingine. Virusi vya korona ni aina ya uzao wa RNA ambayo inaratibu moja ya maelekezo kwa ajili ya kutengeneza protini kwenye seli. Aina hii ya virusi iwapo itakutana na seli za mwili, basi itajibadilisha ili kuingiana na seli hizo, na kuna wakati kutakuwepo na utofauti na kuleta madhara zaidi mwilini, na kuna wakati mwingine hapana. Mabadiliko haya ya jeni ya virusi vya korona yamesambaa kote duniani na huenda ikawa hatari zaidi ikilinganishwa na virusi vya korona hapo mwanzoni. Wanasayansi wanaonya mabadiliko haya katika jeni za virusi vya korona yataongeza maambukizi kwa watu, ila makali yake bado hayajabainika. Jeni hii mpya ya korona huenda pia ikaifanya mwili wa binadamu kutokuwa na uwezo wa kupigana na virusi hivyo. Na iwapo muundo wa virusi hivi vitazidi kubadilika, basi wanasayansi wanaonya watu kujikinga kutokana na urahisi wa virusi hivi kuenea. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na polisi.